Kuna watu wameleta siasa ya goons. Matanga huwezi attend, wanakuja na goons, ni mobile goons. Now, kwa sababu sometimes police are weak or they are not enough. Sasa wewe ukijua Wilbroda na goons anakuja nayo kukusumbua, what does it mean? Na una utajipanga.
Ujipange pia wewe.
So jambo la goons liko squarely kwa mikono ya Murkomen. And he knows all those who own goons. The first point, he should call them out.
Wewe ushae kuatakiwa na goons?
Hata juzi magari zangu, you are aware,
Hata juzi.
Eh.
magari zangu I was attacked.
Gari ilichomwa.
Hata hiyo gari ikichomwa, ile ilichomwa, ile gari I had been under attack. Where was I hiyo gari ikichomwa? I had taken a refuge kwa Butali Sugar Factory ndani because they wanted to kill me.
Ndani. Ulikuwa umevamiwa.
Ni vile tu mimi si mtu wa kupiga kelele because when my focus was to deliver the vote.
Yes.
Nikasema if I start making noise now, the people who believe in me, wale tu wataisha nguvu.
Wataisha nguvu.
So nikakufa kisabuni until we delivered what? The vote. Lakini ukienda, oh, yes, ukienda pale and that is how rescue team ilikuja and in that melee gari ikachoma.
So goon walikukona ukaenda kujificha ndani ya factory.
Ukienda pale police station ya Malava, you will find my report. Ukienda pale Matete, but I don't make noise because nimeambia polisi fuata hivi. Wale niliona nikaambia niliona huyu, niliona wale, nilipiga picha nikapeana picha zao.